Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sana ni moja ya watu ama moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakizungumziwa sana. Basi Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya hao, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kwa good things, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiheshimika sana kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa akivifanya. So Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya wanawake ambao tunaweza kusema kwamba wameshindikana kutokana na ile mitihani ambayo amekuwa akiipata. Hasa Diamond Platnumz amekuwa anajua hilo kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza kutupa mtende chini ya paka, na mtende ule pale akaamini kwamba siku moja akija kugeuka ama siku moja akija kurudia basi ataukuta. Lakini at the end of the day sasa hivi tunaona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa akimove on na maisha yake na kutokutaka tena mtu yoyote aweze tena kuingia katika maisha yake, kwa sababu ni kama vile vitu ambavyo ameweza kuvipata na ile mitihani ambayo ameweza kuipata katika maisha yake hataki tena ijirudie, na ndio maana Tanasha Donna Oketch this time amekuwa busy sana na mambo yake na kutotaka tena kujihusisha katika mahusiano. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho tunaweza kusema ni bingo kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch tayari ameshaamini kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kumweka good, hakuna kitu ambacho chochote kinaweza kumweka happy zaidi ya kazi zake, lakini pia zaidi ya mambo yake. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimweka sana Tanasha Donna Oketch strong, na kila mmoja amekuwa akimwamini Tanasha Donna Oketch as a female ambaye kusema za ukweli amekuwa na akili sana, na kila mmoja amekuwa akivutiwa naye kwa sababu Tanasha Donna Oketch always chochote kile ambacho atakuwa amekifanya, lakini Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na akili sana, lakini mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika sana kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So Tanasha Donna Oketch amekuwa akipewa sana congratulation kwa watu wengi kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na watu wengi wamekuwa wakimwamini sana Tanasha Donna kama ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja asingeweza kutegemea kama Tanasha Donna Oketch angeweza kuvifanya. Lakini at the end of the day tumeona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja amekuwa akijiuliza kwamba Tanasha Donna Oketch anapata support kutoka wapi, lakini at the end of the day tunaona kabisa support ile pale ni yeye mwenyewe tu, jinsi gani ambavyo ameweza kujiwekea mipaka ya kazi. So bwana, kutokana na the way Tanasha Donna Oketch ambavyo amekuwa akiishi na ambavyo amekuwa akiact katika jamii, lakini pia katika watu ambao wamekuwa wakimzunguka, basi hakuna mtu ambaye yeye asingeweza kutamani au asingeweza kumpenda Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa na kila mtu. Tanasha Donna Oketch amekuwa akivutia kila mtu yoyote yule ambaye angeweza kuwa katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimgeia heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na kila mtu amekuwa akiona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa na busara nyingi sana, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakivutia sana wanaume wengi, lakini pia akimotivate sana wanawake wengi ambao kusema za kweli labda angekuwa wameshindwa maisha kabisa na wametelekezwa na hawajui wafanye nini, lakini kutokana na Tanasha Donna Oketch vitu ambavyo amekuwa akivifanya hali ya kuwa yuko mwenyewe, basi watu wengi sana angeweza kuiga kutoka kwake. So bwana, tunaweza kuona kwamba Diamond Platnumz at the end of the day ndio ataweza kujifanya mjanja, ataweza kuona kwamba yes he can, kwamba anaweza kudrive him life bila Tanasha Donna Oketch, lakini lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni bonge moja la mwanamke ambaye angeweza basi kuwa naye karibu, basi ingeweza kumsaidia sana, na kitu hicho hapo kingeweza kumjengea amani, lakini pia kingeweza kumpa vitu vikubwa sana.
Ambavyo yeye kama yeye asingeweza kutegemea kama angevipata pindi tu angekuwa mwenyewe, lakini vitu hivyo hapo angeweza kuvipata pindi angekuwa na Tanasha Donna Oketch. Unajua hakuna kitu kizuri kama vile mtu unakuwa na physical mentality fit, yani ukiwa na mentality yako ikishakuwa fit, basi wewe ungeweza kufanya kitu chochote, kwa sababu mwanaume unaambiwa bwana akapata mwanamke mzuri na akawa anamgea zile treatment nzuri, basi ingeweza kumsaidia sana katika maisha yake na ingeweza kumjenga sana katika maisha yake. So bwana, kuna vitu vingine wala havihitaji kwenda mbali sana, bali tu kila kitu kinaonekana kabisa. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameshaamua ku move on, wala hawamhitaji tena mtu, na kitu hicho hapo kila mmoja anakijua, bali tu sema watu, si unajua tena watu lazima atiage chokochoko na aweze kuamini tu kwamba ama aweze kumchokoza tu Tanasha Donna Oketch, bali Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye ameshaamua kuweka maisha yake yaende sehemu nyingine, wala si tena kufatana fatana na Diamond Platnumz kama vile, wala eti kuwa yeye atake tena mahusiano na Diamond Platnumz, bali kila kitu ambacho kimekuwa kikionekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa tayari akiendelea na mishemishe zake na kutokutaka tena ghasia ambazo zile zilikuwa zikimfuata, au watu wengi wamekuwa wakiamini kwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza tena kumtaka Diamond Platnumz, bali yeye ameendelea kufanya vitu vyake na kuhakikisha kwamba yeye anaendelea kupambana ama kupambania kombe lake. So bwana, akili za Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli, watu wengi wamekuwa wakivutiwa nazo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli ni mwanamke ambaye amebarikiwa sana, ni mwanamke ambaye amejaliwa sana. Kama utaweza kuona jinsi vitu ambavyo amekuwa akivi drive vitu vyake, lakini pia jinsi ambavyo ameweza kusolve issue zake. Kusema za ukweli ni mtu ambaye utamuona kabisa ni mtu ambaye yupo clear sana, ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye anajitambua, na mtu yoyote basi angeweza kumgeia respect kubwa sana, na mtu yote ambaye angeweza kumjua basi angeweza kumpenda sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na nyota kubwa sana kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, na watu wengi wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch yuko vile kwa sababu tu kwamba yeye kama yeye amejua ni kitu gani ambacho amekuwa akikihitaji katika maisha yake, na hicho hicho ndo ameamua akifanye, na anahisi kabisa ndo kitakuja kumsaidia. Ndugu mtazamaji wangu, kwa sasa hivi sasa ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza ukadrop comment yako hapo chini na kusema kwamba kitu gani ambacho una think ili na mimi tuone tunafanyaje, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini ukilike, kushare, utakuwa umetisha sana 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 sana.